Hoye! Ndele Mwaselela safi! Kata ya Iwindi safi! Furahi kwa namna tulivyokaa naye, na sasa tumekuja hapa kwa yale maombi yetu ambayo tulikuwa tumeomba kujenga ofisi ya wilaya, na baba yetu Mneki, mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, alituahidi hapa atatoa tofali 5,000, na tofali zenyewe ndio hizi hapa ambazo mnashuhudia hapa. Hebu tumpigie makofi mengi mengi. Ndugu Mneki wetu, baba yetu ambaye ni mgeni rasmi kwa siku ya leo, nipende kukupongeza kwa niaba ya wilaya. Niseme asante baba kwa kutuletea zawadi ya ofisi kwa sasa kwa Mbeya kwa ujumla. Kwa semina ya jana, hata pasipo kusema baadhi ya mambo mengine makubwa uliyofanya, kwa kweli wilaya zote zilikiri na kushuhudia kwamba mambo gani ambayo unayafanya katika wilaya zote. Kuna watu kwenye wilaya walikiri kwamba umetoa milioni 19. Kuna watu walikiri kwamba umetoa milioni 5. Kuna watu walikiri umetoa tafari 10,000. Kuna watu walikiri kwamba umepokea milioni 8. Kila wilaya ilishuhudia jana kwa mambo makubwa unayafanya. Na mimi naomba nitoe ushuhuda huu kwamba na sisi kwenye wilaya yetu, na hasa baba yetu Mneki, huwa anatoka kwenye wilaya hii, tunaomba katika mambo yote yaliyozungumzwa kwetu, sehemu zote hizo ambazo zinazungumzwa, tupatie angalau hata upendeleo kusimamia hili jengo lihakikishe linakwisha wakati bado upo madarakani, na tunaendelea kukuombea sana. Hebu tumpigie makofi mengi Mneki. Mneki umekuwa mfano. Nataka niwaambie ndugu zangu, tumekuja hapa kukabidhiwa hizi tafari au bloko ambazo tuliahidiwa. Mneki huyu amekuja kwa jambo moja hilo kubwa, kuhakikisha anaanza kuwahubiria watu na kutengeneza siasa za katika wilaya yetu, kutengeneza siasa za mkoa wetu pasipo kumung'unya. Anachotaka ni vitendo vianze rasmi kwa hizi tafari zilizokuja. Na tunakuhakikishia baba yetu, umepokea yote ambayo umetuagiza ofisini, na kwamba tuanze kazi mara moja, na tunaanza. Sisi kazi tulionayo sisi ni kukuombea wewe, na ninavyokujua unataka kazi ianze kufanyika na ni ufuatiliaji kweli, na ufuatiliaji wako tunaamini kabisa, na sisi chini ya kamati ya siasa ya wilaya hii tunakuahidi baba yetu, tutasimamia kuhakikisha hili jengo linakwisha kwa haraka na kuhamia haraka.
Hapo mimi nataka niwapongeze kwamba sasa tunaanza kujenga ofisi na sijaanzia hapa. Rungwe nimeshakarabati, imeisha. Mama Samia hoi. Chunya nimeshawapa tofali za milioni 3. Kyela tumejenga ofisi ya kisasa, nimewapa milioni 4,700,000. Mbeya jiji mara tatu nimewajengea ofisi UWT kuanzia chini mpaka juu yote ya mradi, nyumba ya mradi iko pale Forest zaidi ya milioni 10 na vijana Mbeya mjini wamejengewa nyumba kuanzia chini mpaka mabati. Leo nilikuwa kwa vijana Mbeya mkoa, tumesema tunawawekea nyumba yao. Kazi ya kiongozi wa chama ni kukisaidia chama kiwe na nguvu na sio kupiga porojo. Na wakati naomba kura tulikubaliana kwamba nitajenga ofisi za wilaya zote, ndio kiapo changu namba 1. Kwa natekeleza ahadi zangu. Sasa kama kuna mwanachama anaona hizi ahadi ni ngumu, ni yeye. Mimi ziko kwenye mpango na nitazitekeleza kwa nguvu, na hapa mwaka huu hauishi, lazima ofisi iwe imekamilika. Kamati yangu ya siasa iko strong sana. Kamati yetu hii ya siasa ya wilaya hii ni nzuri sana. Muipe mkono na muiunge mkono. Tunaye katibu makini sana,